Bwana mtazamaji wa 7 Media, nimekutana na mwanangu hapa Toxic. Bwana, yaje?
Kama kawa mzuka fresh.
Shwari kabisa. Kwanza nimefurahi sana kukuona kwenye show ya Waisa. Kipi ambacho kimekuinspire kuja kwenye kutazama comedy?
Kwanza nimekaa muda mrefu bila kucheka, ni kwa sababu mimi unajua nakaa maisha yangu ya mwenyewe mwenyewe sana. So nikaona leo sio mbaya nije kutazama show nicheke hapo, kwa sababu najua walioandaa show wenyewe ni wachekeshaji wazuri sana ambao naamini wanaweza wakanichekesha.
Okay. Lakini pia kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na tasnia ya comedy. So far we kama msanii unaionaje tasnia yetu ya comedy kwa sasa?
Tasnia ya comedy aisee, naweza nikafanya ni imefika kwenye hatua ambayo imefanya mapinduzi, naweza nikasema ya kisanaa ya comedy, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia watu ambao wana influence kubwa sana, yani bila kuficha kabisa ni watu wa comedy. Hata ukiangalia deals nyingi za makampuni siku hizi wamekuwa wanapewa sana watu wa comedy, kwa sababu ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, na hatua ya kufanya hivi show kama hivi ni vitu ambavyo mara kwanza vilikuwa havipo vipo hivi vitu hatujavizoea. Hata mimi huu ndo wakati ambapo nimekuwa nahudhuria show za comedy.
Unafuatilia comedy. Okay, turudi sasa nyuma kidogo. Mwanetu ni moja kati ya mshikaji ambao ulijilipua kwa Abigail Chams, ukatia maswaga zako pale, lakini baadaye nini tukaja kumuona Konde Boy yuko na mtoto. Wewe kwanza ile situation unaizungumziaje na una lipi la kusema kwanza juu ya Konde Boy kuwa karibu na Abi?
Kwanza niseme kumradhi kwa sababu kiufupi tu niseme hiyo kurasa mimi nilishaifunga kama vile watu ambavyo waliona, na ile project nilitoa ni kama kufunga kabisa hayo maongezi, na sitamani tena kuendelea kuizungumzia kwa sasa hivi, lakini
Na maana uliifunga kwa mara baada ya Harmonize kuwa karibu na Abigail?
yani I say ile nyimbo ndo ilifunga content zote za mimi na yeye yani, na niseme hivyo tu kiufupi, ile nyimbo ndo ilifunga content zote za mimi na yeye, na nadhani watu wajiandae kuona vitu vipya.
Content is...
Kwa hiyo sio kitu ambacho ningependa kukizungumzia kwa sasa hivi.
Okay, sawa. Na washikaji ambao wanasema kwamba mwanetu umetuangusha bwana, umeenda kwa Abigail lakini haujafanikiwa kumpata, wewe unawaambiaje?
Bado ananirudisha kule kule ambapo naweza nikasema nimeshapatoka kabisa yani.
Okay, anyway tumzungumzie Mbuzi.
Nimeshapasa.
Ni moja kati ya mshikaji ambaye anafanya vizuri kwenye game, lakini pia ulishawahi kutoa kazi yake inaitwa Me, si ndio? Ni kazi fulani ambayo ulimzungumzia kwa namna fulani hivi. Binafsi una ugomvi na Lunya?
Hapana, hatuna ugomvi, ni miongoni mwa pati ya kazi za sanaa. Naweza nikasema hivyo, hatuna ugomvi wowote, ni pati tu za sanaa, japo sijui yeye alichukuliaje, lakini hatuna ugomvi wowote.
Okay, umekuwa ni mtu ambaye unaandika sana story katika nyimbo zako, ukizifuatilia ni nyimbo ambazo zinakuwa na story fulani hivi. Huwa kinakujia kitu gani kichwani pale ambapo unataka kuandika wimbo fulani? Huwa unafikiria nini yani ili uweze kuandika nyimbo zako?
Cha kwanza mimi huwa tu na, kwa sababu nyimbo nyingi nazoimba mimi ni maisha ambayo nimeyaishi. Kwa hiyo huwa tu na remind, yani vitu gani wakati naishi haya maisha nilikuwa vitu gani vinatokea, au watu wangu wa karibu ambao walikuwa wanaishi haya maisha vitu gani vilikuwa vinawatokea. Kwa hiyo huwaga naimbaga tu reality ambayo naamini yoyote ile akisikia anaipenda, yani kwa sababu inamgusa direct. Kitu kinachonitokea mimi ndo kinachokutokea wewe, kinachomtokea mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Ni ngumu kwa sababu wengi wanashindwa kufanya hivyo, kwa sababu ni ngumu sana kukumbuka vitu vyote ambavyo umevipitia. Ila uzuri mimi na kumbukumbu nzuri sana za kwenye maisha yangu, japo ni msahaulifu sana wa vitu vidogo vidogo.
Of course pia inasemekana kwamba mwanetu chuo hukumaliza. Natamani leo kufahamu kwamba ni kweli chuo hukumaliza, na kwa kifupi utuelezee kwamba ni sababu gani ambayo ilikufanya chuo usimalize chuo, au kama kuna kingine zaidi hapo basi utuelezee pia.
Of course chuo mimi sikumalizaga kwa sababu za kiuchumi, yani kiufupi tu uchumi. Mimi kama nilivyoimba kwenye New King ni mtoto wa Temeke. Kwetu sisi bwana ndo kama vile nilivyoimba kulala njaa siku mbili ufi, mimi kweli ni shuhuda hicho kitu. Kwa hiyo nimetokea kwenye maisha ambayo ni magumu kidogo.
Okay, kitu gani sasa kwa sasa tutarejea kuona project zako na msanii wote ambaye yupo juu pale kwenye A-list artist?
Next week naweza nikasema tu hivyo.
Next week kuna kazi mpya.
Kuna vitu vipya, sio kazi mpya tu.
Vitu yani sio kazi tu. Na ni msanii gani ambaye uko naye?
Siwezi kumtaja, naomba iwe surprise kwa sababu kutakuwa na surprise nyingi sana.
Ndio
Ni album, EP ama ni aje ni gani?
ni project tu moja tu hivi, itakuwa project moja na kutakuwa kuna msanii nimemshirikisha, kwa watu wajiandae kuipokea. Itakuwa project nzuri sana. Naamini pia ni part ya maisha yangu ambayo nimetoka kuyapitia kwa kipindi hiki yani.
Okay, tumalize na hii. Mwanetu ni moja kati ya mtu ambaye unaachana na kuachana tu wasanii, huo unaachana pia hata ndugu zako. Kuna baadhi ya nyimbo unazungumzia mashangazi manini. Kuna namna ndugu zako walishawahi kukutoa kwenye mchezo kutokana na kazi ambayo wewe unaifanya?
Hapana.
Kwa namna moja ama nyingine walikukatisha tamaa?
Hapana, kwa sababu wao wanaelewa kwamba nafanya sanaa na mimi sanaa yangu huwa sijireflect mimi moja kwa moja, mimi ni kioo. Kwa hiyo na reflect pia changamoto za watu. Watu wengi unajua wanakuwa na nyimbo za kuwaimbia maex wao, wanakuwa na nyimbo sijui labda za kuwatupia vijembe majirani, lakini kuna feelings ambazo mimi natengenezaga motivation songs. Ukifuatilia vizuri, ukoo wetu ni motivation songs. Watu wengi wanapitia vile vitu, lakini mtu anahisi ni personal peke yake, yani kwamba ni peke yake. Kwa hiyo ninavyoimba kitu kama kile, afu anaona comment, watu wanasema ah, ni na mimi na mimi na mimi, ni kitu ambacho kinamfariji mtu. Kwa hiyo ni motivation song na pia inafikisha ujumbe, kwa sababu kuambia ukoo ujue, mwambie ndugu, ndugu nazingua ni ngumu, au ukoo wetu mieusho ni ngumu. Ila akitumia nyimbo pale akiweka tu anaweza kujitetea, oh, mimi naikubali tu hii nyimbo, mshikaji namkubali. Kwa hiyo inakuwa nomo, yeah.
Okay, tumalize sasa hili. Toxic, upo tayari kwa sasa kujiunga na record label yoyote ambayo itakufuata kwa muda huu?
Sidhani, labda ni swala la kufikiria sana, ila sijafikiria bado.
Nafikiria. Na